Mambo ni vipi Tanzania? Naamini uko poa kabisa popote pale ambapo upo duniani, Afrika Mashariki, bara zima, lakini pia nje ya bara la Afrika vile vile. Once again, naitwa Swax Icon kupitia Umela Media, sauti hii hapa na kunaisikia. E bana, leo nina story moja kutoka kwa moja ya mastaa wa Tanzania ambaye amezidi kujinyakulia umaarufu wake bwana. Huyu ni nani? Alianza kwa kwanza kumzungumzia sana Diamond Platnumz kwenye masuala tofauti tofauti ya maisha yake, lakini pia hakuishia kwa Diamond Platnumz peke yake. Alianza pia kuwazungumzia mastaa wengine akiwemo nje ya Diamond amemzungumzia Ali Kiba, lakini pia akaenda kwa Konde Boy Harmonize, lakini pia hakuishia hapo, akaenda kuzungumzia taasisi nyingine pia, na baadaye akarudi kwa Diamond Platnumz, na leo namzungumzia Mwijaku ambaye amekuja na mpya kuhusiana na Diamond Platnumz, hususan kwenye wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa jina la Zuena. Kama mnavyojua kwamba hivi sasa Diamond Platnumz bwana kutoka WCB Wasafi, moja kati ya wakali barani Afrika, anatamba na wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Zuena, lakini hivi majuzi tu imesambaa video ya Zuena akiwa na Diamond Platnumz mara baada ya kuwa amealikwa kwenye studio za Wasafi FM kwenye kipindi cha The Switch kwa ajili ya kufanya interviews kuhusiana na namna gani ambavyo alipata deal la kuwa video vixen kwenye ngoma ya Diamond Platnumz ya Zuena. Sasa bana, moja kati ya watu ambao walimpokea Zuena kwenye ile naweza nikasema kwenye ofisi za Wasafi ni Diamond Platnumz mwenyewe bwana, akampokea pale. Sasa kwenye video moja ambayo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, inaonekana Diamond Platnumz pamoja na Zuena wakiwa wanazungumza pamoja, lakini upande wa pili kwa maana ya mwanadada mwenyewe akiwa kama anatoa machozi sana, kwa sababu haamini kitu ambacho amekiona pale kukutana na Diamond Platnumz kwenye studio au kwenye ofisi za Wasafi Media pale jijini Dar es Salaam. Lakini sio issue sana hiyo hapo kwa Mwijaku kukutana kwa Diamond Platnumz kukutana na Zuena, lakini issue ambayo imekuwa ni issue kubwa sana kwa Mwijaku ni mara baada ya kuona Diamond Platnumz akiwa kwenye ile video amevaa kanzu, lakini pia akiwa anamkumbatia mwanadada Zuena, kitu ambacho Mwijaku binafsi anadai kwamba ni makosa na dini hairuhusu. Unaona bana, yeye binafsi anasema kwamba inakuwaje Diamond Platnumz anavaa kanzu anamkumbatia mwanamke wakati hata hajamlipia mahari, hajamuoa, lakini sasa amezingatia vitu vipi mpaka amepata hiyo nguvu ya kumkumbatia, kitu ambacho Mwijaku binafsi anasema kwamba yeye binafsi bana hawezi kukubali. Kupitia ukurasa wake wa Instagram akachukua ile video alafu akaipakia pale, afu design sasa akashusha ujumbe mzito sana kwenda kwa Diamond Platnumz na BAKWATA Tanzania. Hili ni baraza ambalo linahusika na dini ya Kiislamu Tanzania. Sasa yeye akameshusha ujumbe wake pale akasema kwamba kwanza kabisa inabidi Diamond Platnumz na watu wake wajue kwamba dini inakataza swala zima la mwanaume kumkumbatia mwanamke ambaye hajamuoa. Unaona. Sasa akameandika kwamba hashtag makosa. Dini inakataza kumkumbatia mwanamke ambaye sio mke wako, Mwambino tena umevaa kanzu. Alafu kuna siri gani na vazi la kanzu na wewe? Kila ukiwa ofisini kwako lazima uvae kanzu. Akameitag pale baraza la BAKWATA kwamba BAKWATA inabidi muiangalie ya BAKWATA hili tusiliache, aitwe huyu. Unaona bana. Kwa yeye akawa anataka kwamba Diamond Platnumz ajue kwamba amefanya makosa na vitu kama hivyo. Sasa issue ikawa ni kweli Diamond Platnumz kafanya kosa, lakini pia kwani kuvaa kanzu bana, kwani kuvaa kanzu ni kesi bana? Kanzu kila mtu anaweza kavaa na vitu kama hivyo. Sasa mimi binafsi nikaona kwamba hii hapa sio issue sana, nikaenda kwenye kitengo cha comments kuona wadau wao wanasemaje. Unaona bana, moja kati ya maoni ambayo yametolewa ni kutoka kwa John Mganga 09, yeye anasema kwamba kanzu sio dini. Lakini pia mwingine anaitwa Abel_J anasema kwamba unatamani wewe ndo ungekuwa Zuena, yani kwani kwamba anaona kama Mwijaku anatamani ndo angekuwa Zuena nini akutane na Diamond alafu na vitu kama hivyo. Lakini mwingine bana anaitwa Dalali Mbezi Beach TZ, yeye anasema kwamba ameanza kwanza kwa kucheka, lakini akasema kwamba sema huyu jamaa anaongea vitu muhimu, ila kwa kuwa tumemchukulia ni Mwijaku basi tunapuuza. Kuna siri gani ya kanzu kila Mwambino akiwa ofisini?
Unaona bana, yeye akawa ameungana na Mwijaku kwamba inabidi azingatiwe na vitu kama hivyo hapo. Sasa wewe binafsi unasemaje kwenye hili hapa issue? Hebu toa maoni yako hapo chini na mimi nitayapitia kama kawaida, lakini pia usisahau kulike, kushare ili uweze kufikia posti hii hapa watu wengi zaidi. Vile vile bwana, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe hapo chini ili mambo yawe fresh kabisa.